Mtazamaji, maelfu ya vijana nchini wamejitokeza kushiriki katika shughuli za mchakato wa ukaguzi katika mpango wa Nyota,
Vijana 70 katika kila wadi, mtazamaji, wanatarajiwa kunufaika na mpango huu.
huku baadhi ya vijana wakizitaja azma zao iwapo watafaulu kupata mtaji wa shilingi 50,000 katika mpango huu wa Nyota. Wengine wamewasilisha malalamishi kuhusu changamoto ambazo wamekumbana nazo katika mchakato wa kujisajili na hata ukaguzi huo, huku wakihofia kutupiliwa mbali.
Tumpate sasa mwanahabari wetu Victor Ngaruiya akiarifu kwa kina.
Maelfu ya vijana kutoka maeneo bunge 290 nchini hivi leo wamejitokeza katika vituo mbalimbali ili kukaguliwa iwapo wametimiza vigezo hitajika kwenye mpango wa Nyota katika juhudi za kupokea mtaji wa shilingi 50,000 iwapo watathibitishwa, ila kuna changamoto kubwa.
Process imekuwa sawa, lakini watu walikuwa wengi. Sasa tumefinywa finywa tangu saa 2 tumeshinda hapa, lakini majaliwa tumemaliza vizuri.
Usikiwa ati uko CRB, uko wapi, uko wapi, bora unaweza saidika. Juu yenye life ya sasa tunaangalia kusaidika, si ndo next generation.
Sisi ambao ni walemavu pasikue, yani tusichujwe sana, kwa sababu kama vile awali nimesema, unakuta umesukumwa, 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 umepelekwa, umepelekwa, so hujijui kama uko ndani ya huo mpango ama hauko ndani ya huo mpango.
Kuna vijana waliapply wakasahau wameapply ward gani, na sasa amekuja hajui ameapply kwa ward gani. Kuna wengine walitumia simu za watu wengine na wamekuja, na kuna wengine wamepoteza hata ID zao.
Kenya ought to match a shilling per shilling, at least also to get the rights to milk political capital, so that the money they are giving to the youth who want to start businesses, instead of giving the young people of Kenya 50,000 shillings, which is coming from World Bank, why can't the government match the 50,000 so that we give the youth of Kenya at least 100,000 shillings?
Mbali na changamoto hizo, vijana nchini wamezitaja azma zao pindi watakapofaulu katika mchakato huu wa ukaguzi na mchujo.
I'm optimistic of getting the funds. I will invest the funds in a startup capital venture of a payment system that I'm working on.
Huwezi niambia mimi ndakaa njaa na kuna penye naweza gonga mtu ngeta ama ninyang'anye mtu. Si unaona? So niko na job, niko na opportunity ya kulipa hao na kupata chakula.
Mpango huu ni mkakati wa serikali unaolenga kuwapa vijana 70 katika kila wadi fedha za kuanzisha biashara ndogo ndogo na kujiboresha kiuchumi. Kulingana na makatibu waliokuwa wakisimamia mchakato huu wa ukaguzi hivi leo, zaidi ya vijana 800,000 kote nchini wamejisajili kwenye mpango huo.
You're being tested to say, are you willing or able or urging to do business? So hii mambo ya biashara pia inatakana akili. Unafikiria namna gani? So you get about 19 questions.
Kuna mengi ambayo yako mbele. Huu ni mwanzo tu wa kuanzisha vijana 70 kwa kila wodi.
Victor Ngaruiya, NTV.